Leo tuko kwenye siku ya pili ya kongamano hili la wanawake na vijana kwenye masuala ya biashara ambalo linafanywa na Secretariat ya wanaita eneo huru la biashara la Afrika, lakini ikishirikiana na serikali ya Tanzania. Tumekuwa na kamati ya pamoja katika kulishughulikia hili na naamini linaenda vizuri. Na leo utaona tunazungumzia mada mbalimbali. Jana tulianza kuzungumzia changamoto mbalimbali zinazowakuta wafanyabiashara katika maeneo ya mipakani na kadhalika na vitu vingine vingi ambavyo vilijadiliwa jana. Lakini leo tumetoka kusikia vijana wakizungumzia kuhusiana na mada inayohusiana na creative industry na mambo ambayo yamejadiliwa haya. Ni ya msingi sana, na kwenye hilo changamoto ya uwezeshaji wa wajasiriamali hao au wafanyabiashara limejitokeza sana. Na kwa upande wa Tanzania nitaka nizungumzie kwamba kwa kweli tumeanza kujitahidi kulifanyia kazi hilo, na nimesema kwamba kwa Zanzibar kwa kuanzia kwa sasa kumewekwa fedha kwa CRDB, benki ya CRDB ambayo inawezesha wananchi kuchukua mkopo usiokuwa na riba wala kuhitajika kuweka dhamana. Kwa maana hiyo wananchi wamekuwa kwa kweli wanafurahia kwa sababu inapunguza ule mzigo uliokuwa unatakiwa wa kulipa riba kubwa, lakini pia kuweka dhamana ambazo wengine walikuwa hawana, na kwa maana hiyo walikuwa wanashindwa kupata mikopo. Lakini ukija kwa Tanzania bara kuna sheria mahususi na haijaanza leo. Halmashauri zote nchini zinatakiwa zitenge 10% ya mapato yao kwa ajili ya kuwezesha wakina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. 4% inakwenda kwa akina mama, 4% inakwenda kwa vijana, lakini na 2% inaenda kwa watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwasaidia kupata mitaji hii. Na zimeanza kufanya kazi. Tumeona maeneo mbalimbali watu wanakopeshwa na wanaweza kufanya kazi, wanakuwa na wanaweza kurudisha. Kwa hiyo hili ni jambo jema. Lakini hapa juzi kati tuna hichi kizazi chenye usawa ambao Mama Samia mwenyewe anakisimamia. Kuna ahadi ambazo zimeshatolewa, zote ni katika kuboresha mazingira hasa kwa kina mama kufanya biashara vizuri. Na hii itafanya kazi kote Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Na hili tunatarajia likifanywa vizuri, likisimamiwa vizuri, litaweza kuimarisha sana ufanyaji wa biashara wa kina mama, lakini pia na hata vijana watafaidika kwa sababu vijana kuna wanawake, kuna na wanaume. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli itasaidia sana naamini katika kuboresha uchumi wetu, kwa sababu wakiwa wamewezeshwa vizuri wakina mama wakashiriki kwenye biashara na biashara hizi zikaingia katika mahesabu ya pato la taifa, mimi naamini uchumi wetu utaweza kukua vizuri zaidi.